Talaqul ghadbani ghadban mu'tadan ghaira shadid. Kuna talaka ya mtu aliyekasirika hasira ambazo ni za kawaida, sio hasira kali. Tumeelewana? Tunaanzia hapo. Talaka ya mtu ambaye aliyekasirika, kukasirika kwa kawaida, sio hasira ambazo ni kali. Yakau talaqul ghadbani ghadban mu'tada, anasema yapita na inahesabika talaka ya mtu ambaye kwamba aliyekasirika hasira ambazo kwamba ni za kawaida, ghaira shadidin, ambazo sio kali. Tumeelewana Kiswahili hapo eh? Mtu amekasirika ikafikia mahala mpaka kutoa talaka kwa mke wake, lakini hasira alizokuwa nazo ni hasira za kawaida. Kwa maana hiyo, mtu huyu anapoitoa ile talaka, ile talaka inahesabika kisheria na imepita. Aladillatu, tuangalie dalili insha Allah. Awalan minas sunna, kwanza tuangalie dalili kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anna Khuwailata ghadiba zawjuha fadahara minha, hakika ya mama mmoja ambaye anaitwa Khuwaila alikasirika mume wake kwa ajili ya mke wake huyu. Fadahara minha, akaamua huyu mume kumfanyia mke wake dhihar. Ma maana dhihar? Nini maana ya dhihar? Maana yake ni kumwambia mke wako anti kadhahari ummi, wewe ni kama mfano wa mgongo wa mama yangu. Tuelewana Kiswahili eh? Hii inamaanisha ya kwamba yule mke wako unamfananisha na nani? Na mama yako. Ilitokea nini mpaka huyu bwana ikafikia mahala kuyazungumza maneno haya ambayo ni makali, kumwambia mke wake wewe ni kama mfano wa mgongo wa mama yangu? Huyu bwana alikuja, wakati amekuja nyumbani, shahawa zake ziko juu, matamanio yake yapo juu. Akamkuta mke wake anataka kuswali swala ya faradhi. Sasa alipomkuta anataka kuswali swala ya faradhi, akamuomba tendo la ndoa. Akamwambia, mke wangu subiri, mimi nakuhitaji, nataka uniridhishe bwana, achana na hiyo swala kwanza. Tumeelewana vizuri hapa eh? Huyu mama akamwambia mume wake, hapana, wacha nimalize kuswali kwanza hii swala ya faradhi, nitakapomaliza kuswali ndipo nitakusikiliza ni kuitekelezea ile haja yako unayotaka sasa. Tumefahamiana? Kama ingekuwa ni swala ya sunna, la bas, hakuna shida, wacha kwamba anataka kuswali, hata kama yuko ndani ya swala ya sunna anaweza kumwambia mke wake vunja swala na kuhitaji, na sheria inamlazimu mwanamke avunje swala akamhudumie mume wake, kwa sababu ile swala ni ya nini? Ni ya sunna. Tumeelewana? Lakini hii ilikuwa ni swala ya faradhi kati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na huyu ambaye ni mume anayehitaji tendo la ndoa. Ni nani ambaye ana haki zaidi ya kutekelezewa haki yake? Ni Allah Jalla fi'ala. Tumeelewana? Kwa hiyo yule mwanamke anafahamu, akamwambia ya kwamba hapana, ngoja nimalize kwanza kuswali, baada dhalika mwili wangu ni haki yako, utatekeleza haja yako. Yule mwanamume subra ikamshinda, akatoa maneno makali, akamwambia mke wake, anti kadhahri ummi, wewe ni kama mfano tu wa mgongo wa mamangu. Faatat nabiya sallallahu alayhi wasallam, huyu mwanamke alipoambiwa maneno haya makali aliamua kumjia nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yule jamaa baada ya kutoa maneno makali alikaa pale pale, hakuondoka mpaka mke wake amemaliza kuswali, anamwambia mimi nakusubiri. Vipi? Mwanamke anamwambia kwa maneno uliyoyazungumza siwezi kukutekelezea haja yako, wacha niende kwa mtume kwanza nikatake ushauri kwake. Ndiyo hapa huyu mwanamke faatati nabiya sallallahu alayhi wasallam, akaamua kumjia mtume sallallahu alayhi wasallam, fa akhbaratuhu bidhalik, Akamueleza hiyo habari ya kwamba mume wangu we ameniambia mimi ni kama mfano wa mgongo wa mama yake. Ya Rasulallah, hapa vipi hukumu yake? Waqalat, na akasema huyu mwanamke, innahu lam yuridi talaka, lakini mume wangu nilivyomuona katika maneno yake hakukusudia wala kudhamiria kunitaliki mimi. Ina maana yale maneno aliyasema kwa hasira. Faqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, ma araki, sikuoni wewe, illa harumti alaihi, isipokuwa umekuwa haramu kwake yeye. Tunaelewana hapa? Sioni jambo la kukwambia dhidi ya huyo mume wako isipokuwa la kukwambia wewe kwake yeye umekuwa ni haramu kwa sasa, hamfai kukutana kimwili kama mke na mume. Na leo ili jambo sisi tumelizoea, mtu mke wake anamuita mama. Ni kweli si kweli? Amekuja mtu pale anahitaji mathalani msaada au anahitaji jambo lolote, amemuona mzee yuko nje ya nyumba. Mzee, salamu alaykum. Alaikum salam, alikuwa kidogo nahitaji msaada fulani niweze kusaidika, ngoja nizungumze na mama. Alafu yule ni mamako, ni mke wako ama ni mamako? Eh? Si ni mke wake? Sasa katika makosa makubwa ambayo leo watu wanayafanya katika upande wa kidini ni kumuita mke wake nani? Mama yake. Na unajua kafara ya kumuita mke wako mama ama haufahamu? Unapomuita mke wako mama yako, kuna kafara tatu uzifanye ili yule mke wako sasa awe halali yako. Kafara ya kwanza, unatakiwa antatika rakabatan, uache mtumwa huru. Swali liko hapa, uko na mtumwa unayemmiliki kwa sasa? Hakuna. La pili, kama hauna mtumwa, antasuma shaharaini mutatabiain, ufunge miezi miwili kufuatana kwa kosa la kumuita mke wako mama. Kama hauna uwezo wa kufunga miezi miwili kufuatana, ya tatu, antutima sitina miskina, ulishe maskini 60. Unaona hizo kafara, Sheikh? Lakini leo sisi mtu anaona mapenzi makali ni kumuita mke wake mama. Niambie mamangu, leo umeshindaje? Yaani mtu anaona kampa sifa kweli mke wake, kumbe kamdhalilisha mke wake. Mke wako anawezaje kuwa mama yako wewe? Sasa angalia tatizo ambalo lilitokea kwa huyu bwana alipomwambia mke wake anti kadhahari ummi, wewe ni kama mfano wa mgongo tu wa mama yangu. Mwanamke kwenda kupeleka mashtaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anamwambia mimi nahisi moja kwa moja wewe na mume wako yule, wewe umekuwa haramu kwake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hadithi hii ni sahih, kaipokea kaisahihisha Sheikh Albani fi sahihi Abi Daud kwa nambari 2214. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili katika hili Anna dhihara kana talaqan, hakika ili jambo la kumfananisha mwanamke na mgongo wa mama katika wakati wa nyuma ilikuwa ni talaka. Ukimfananisha mke wako na mgongo wa mama yako kipindi cha nyuma ilikuwa ni nini? Ni talaka. Wakad ukia adhiharu fi ghadabihi, na hili jambo la kuweza kumfananisha mke na mgongo wa mama yako, talaka yake ilipita wakati huo, wakati mtu ana hasira, kwa sababu yule alikuwa amenyimwa nini? Tendo la ndoa, sio? Alikuwa amenyimwa. Sasa akakasirika, kwa nini huyu mwanamke nimemtolea mahari, namlisha, namvisha, nimempa sehemu ya kuishi, mimi namuomba mzigo wangu ananinyima. Mwanamume akafanya nini? Akakasirika. Sasa ukiangalia hapa wakati ule adhihari ilipita, ambayo wakati huo wa nyuma inahesabika ni nini? Ni talaka, iliweza kupita. Fakadha talaq, vile vile talaka inapita kwa mtu mwenye hasira.
Unisikilize vizuri mzee, kaangalie kitabu kinachoitwa Jamiul Ulumi wal Hikami libni Rajab, kitabu nambari 1, ukurasa ni 375.